Ile dua utakayoiomba madamu ndani yake hakuna pingamizi ambayo itamfanya Allah asikubali dua yako. Moja ni kuomba kwa mabaya katika dua yako, ukatumia lugha ambazo Allah subhanahu wa ta'ala hatazipenda kuzisikia katika dua yako na hawezi kukujibu. Au qati'ati rahim, au njia nyingine katika dua yako uingize, unaomba dua ya kukata kizazi na familia yako. Ma lam yastajib qila, Mtume sallallahu alaihi wasallam aliposema madamu huyu mtu atajibiwa dua, bora hii dua isiwe na vipingamizi, zisiwe na boundary za kuzuia Allah akubali hiyo dua. Kwanza weka yakini, unapoinua mikono yako Allah subhanahu wa ta'ala atakubali, anapokea hiyo dua, maadamu hakuna vizuizi ya kuzuia hiyo dua isikubaliwe na Allah subhanahu wa ta'ala au kuitikiwa na Allah subhanahu wa ta'ala, na maadamu hutafanya haraka kutaka kujibiwa. Akauliza Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, mal istijal, hii kusudio lako la kusema madamu mja hajafanya haraka kujibiwa hii dua, makusudio yako ni nini ya Rasulullah? Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema ni mtu aombe dua, akiomba dua, anaomba dua, kisha afike mahali anasema hey, daautu waqad daautu wa daautu, nimeomba nikaomba nikaomba, lakini sioni results, sioni matokeo. Falam yustajab li, sijajibiwa. Fayastahsiru inda dhalika wa yad'u dua, hapo sasa aanze kuingia katika kukata tamaa na kuona kwamba yeye hana faida katika hii dua. Kwa hivyo sasa kitakachofuata ni kwamba no supplication again, sitaomba tena tena dua. Na hapa ndio hatari. Sasa Sheikhul Islam Sheikh Ibn Baz rahimahullah asema fa anta ya Abdullah la tayas wala taqnat, wewe mja wa Allah usikate tamaa, usijikatie tamaa kwa Allah subhanahu wa ta'ala. Na Allah amekataa hizi, qul ya ibadi alladhina asrafu ala anfusihim la taqnatu min rahmatillah wala ya'asu min ruhillahi illa alqaumul kafirun. Wanaokata tamaa na rehema za Mwenyezi Mungu ni watu ambao hawako karibu na Mwenyezi Mungu wala hawataki kumjua Mwenyezi Mungu. Kwa hivyo Muislamu amekatazwa jambo la kujikatia tamaa katika kumkatia tamaa Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala. Iwapo umeomba dua na bado hujaitikiwa, kuna maslahi, na dua ina maelekezo mingi. Kwa ufupi, kuna njia za kuitikiwa mbalimbali, lakini moja katika njia ya kukubaliwa dua yako ni Allah akiwa umeona unachokiomba Allah hajakufikishia, basi amekuwekea katika njia tatu. Moja, aidha amekuwekea akhira, kwamba sasa ile dua ulikuwa unaomba siku ile unang'ang'ana, leo ndio hii majibu yako. Au Allah subhanahu wa ta'ala akubadilishie kwa nidhamu nyingine, bimaana aidha Allah amekuwekea katika makadirio yako likupate jambo fulani, lakini kwa sababu ya hii dua Allah akakunyima kukujibu hii dua, akakuondoshea lile ambalo alikuwa amekupangia baya likufike. Hizi ni katika sababu moja za kuwa dua yako unaiona, au Allah subhanahu wa ta'ala katika njia ya tatu akupatie kile ulichokiomba, na sio kile utakachokiomba. Allah ana maslahi yake kwako, Allah anajua ni nini kinachokufaa. Kwa hivyo kwako ni kuomba. Sayyidina Umar radhiallahu anhu asema, mimi na huzuni wakati nimekosa nafasi ya kuomba dua, wala sina majuto ya kutaka, wala sina haraka ya kutaka jawabu za dua zangu. Mimi namuomba, yani naomba kusikose nafasi ya kuomba dua, wala sina hamu ya majibu ya dua, ile kupata nafasi ya kumwomba nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Allah tupe tawfik. Asema Kad yuakhiru Allah, asema wala yanbaghi laka an tastahsira wala yanbaghi laka an tadaa dua, usiache dua. Ijtahid fi dua, kitu muhimu ijtahid. Na mara nyingi tumezungumza shurutu kubuli dua, zile sharuti za kukubaliwa dua. Moja katika sharti za kukubaliwa dua ni kula halali. Ina hii kitu ndio kizuizi kikubwa katika dua zetu, kula halali. Hii kama haiko katika maisha yako, dua itakuwa kizuizi katika hali zote. Kisha sema jua subhanahu wa ta'ala ni mjuzi na ana hikma kwako. Huenda kad yuakhiru al-ijaba limuddati tawila, huenda Allah akawa ameakhirisha kukujibu dua kwa muda mrefu, kama akhara ijabatu Yaqub alayhi salam fi radi ibni Yusuf alayhi salam, vile Nabii Yaqub alayhi salam alivyokuwa na huzuni kupoteza mtoto wake Yusuf alayhi salam, alikaa muda mrefu mpaka aliporudi. Kwa hivyo kuna hikma Allah kuchelewa kukujibu dua. Ni muhimu sana uweke mikakati ya dua zako, kisha mwachie Allah akufanyie khiari ya kukujibu hizo dua. Fakad yuakhiru lijaba lihikmatin baligha, huenda Allah subhanahu wa ta'ala akachelewesha kukujibu dua kwa hikma ya hali ya juu, wewe huielewi. Usichoke kuomba, usichoke kufanya maombi, kumwomba Allah subhanahu wa ta'ala. Waqad yutika khaira mimma sa'alta, huenda pengine unachokiomba Allah anakiona kwako hakikufai, akupee kile kilicho bora zaidi. Allah atupe bora zaidi, tuzidishe dua. Wallahi ndugu zangu, kwa nini nimezungumza haka kapati kidogo? Kwa sababu ndugu zangu, wakati tulionao tumekosa nafasi ya dua. Kila mmoja yuko hari, tuko spidi, kila mmoja asema dunia tu imenikalia mbaya, njia zote niko spidi. Spidi hizi tunaelekea wapi? Spidi yote itakayokupeleka mwisho utaingia kaburini. Sasa uliza hapa kaburini, sasa nikifika na hizi mbio zote ni nini naenda kufanya? Kwa sababu kuna vitu vinaningojea kaburini, kuna masala chungu mzima ndani ya kaburi. Je, hili sanduku la kaburini tunaenda kulifanyia nini? Tunaenda kulitarajia litupe matunda gani? Allahul musta'an. Kila mmoja ajiulize hili swali na Mwenyezi Mungu atupe taufiki inshallah kupata majibu, na tusonge mbele tumkaribia Allah subhanahu wa ta'ala kwa dua. Khatib.